Okay, karibu mpenzi mtazamaji. Tunaendelea kuzungumzia masuala na uhusiano na upendo na niko na Bishop hapa, tuko live TikTok, tuko live Facebook na pia YouTube. Na kwa sababu hatutaki kuspend most of your time, nataka Bishop awasalimie alafu tuingie kwenye topic ya siku ya leo.
Oh, thank you so much. Ninawasalimu sana wapendwa wasikilizaji na watazamaji. Na karibuni sana katika hali yetu ya kawaida ya mazungumzo, tukitafuta kitu kinaitwa maarifa. Maarifa ni kitu ya maana na usikawahi kukaa ukiwa mjinga kwa mambo ya tu, we must sharpen one another ili tukapate kuendelea na maisha. Maisha hakuna kitu kibaya kama yani kuwa bored na maisha, yani unakaa katika hali ya kuchanganyikiwa, unakaa ni kana kwamba haujijui. So that is why tunakutana, tunaongea, na nirudie jambo hili ya kwamba kile tunaongea yaweza kuwa the whole thing haitakusaidia, lakini yaweza kuwa kuna neno utaelewa na haukukuwa unalielewa. Nami still comments za wale wana comment, kuna mambo ninachukua inanisaidia kuelewa zaidi ya vile nilikuwa tena nimeelewa. Kwa hivyo sisi wote tunasaidiana. Mimi ni Bishop Elijah Dani Gitene kutoka Bungoma, niko nyumbani, ni hapa Mufutu, hiyo ndio Nyarugunga yangu na kanisa inaitwa King of Kings Christian Joy Center, na branch yetu ile tunasema ni headquarter iko hapa Bungoma.
Okay.
Ukifika Bungoma hautapotea, but it's situated hapa panaitwa CEO. CEO iko tu hapa hapa, kutoka hapa ni kitu kama 300 meters, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba tuko mahali pazuri.
Na kuna mtu alikuwa ameniambia kuna uwezekano kuna mziki ambao mumeandaa
Jumapili ijayo tutakuwa na extravaganza. Watu kuja tu kusifu, si ile Pentecostal churches wamezoea kitu kinaitagwa worship, lakini hii ni praise. Na praise inamaanisha nini? Ni tumeiweka kuwa therapy, therapy ya brain na moyo yeah. Kwa sababu gani? Wimbo unasaidia mambo mengi sana, na niseme hakuna kitu kingine tunaweza fananisha na wimbo. Unaona mtoto akizaliwa hajui kuongea, hajui kuji express na lakini akilia uanze kumwimbia kawimbo ukimumassage kidogo kidogo, no, sio kumassage, kusoothe kidogo kidogo, huyu mtoto anapoa, ananyamaza.
Analala peke.
Hata wazimu muweke muziki, hata kama ni wazimu mgani, anaanza kukatika tu hata kama ni mtu mlevi, hata kama ni mtu wako namna gani, hata kama ni mtu ambaye amejawa na kiroho namna gani, wimbo ni kitu ya maana. Na sahii watu wako na stress, hebu niseme hivyo. Nyumbani watu wako na stress, kanisani watu wako na stress, kazini watu wako na stress. Sasa kudeal na hawa watu si kuwahubiria tu, wahubiria tunawapatia neno la lile la tumaini, lakini kusifu, urukaruke tu mahali pale udance, it means a lot. Na ukitoka mahali pale utakuwa mtu ambaye amechange, na unaweza kuendelea na hilo jambo almost one month, 2 month, tena tena tunarudia.
So So nafikiria Bishop utatueleza itakuwa bado hapa Bungoma saa
Kwa kanisa la Joy Center ya saa 8:30 hadi saa 12 kule.
time, Okay, kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama uko wewe ni mkazi wa Bungoma na kama pia unapanga kutravel kutoka maeneo ambayo ni ya karibu ya Bungoma na unajiuliza extravaganza, of course na understand itakuwa ni kusifu in all African manner. Kwa hivyo prepare yourself, kuja na ile viatu ambayo haitakuzuia, Kuja na rafiki yako, itakuwa ni Jumapili ambayo hii tuko na mambo yatakuwa yako vizuri. Bishop, nina swali pengine tukianza our topic siku ya leo. Na nataka nikutumie wewe kwa sababu wewe ndio tuko nawe.
Yes.
Kitambo mlikuwa unapata msichana wa kwanza anakupenda, wa pili ama wa kwanza anakukataa, wa pili anakukataa, wa tatu, sijui kama mlikuwa mna experience mambo kama hayo, ama wewe ulipata tu wa kwanza na maisha yakaendelea?
Sasa kuna huyu mwimbaji wa dance alisema kabla upate wako utakuwa umemumunya chura wengi. Nĩ ũkũmumunyanga ciũra nyingĩ. Ciũra pale kwa Kikikuyu ni frog, kwa Kiingereza I mean. Lakini ciũra ukiinterpret kwa lugha ya Kikikuyu ni mtu ambaye mumekutana, unamkumbatia alafu akora. Akora ciũra.
Okay.
Kwa hivyo huyu mwimbaji wa dance ni nyimbo za ushauri, hivyo ndivyo mimi napenda sana kuwaita. Na alisema ya kwamba kabla upate wako utonete waku ri ni ũkũmumunyanga ciũra nyingĩ. Yeah. Kwa hivyo hiyo si kitu tunasema ni automatic. Upendo si automatic, na si lazima yule mtu ambaye ulimpenda mwanzo. Okay, kuna wale anyway mnapendana mwanzo na mnabebana na mnaendelea, lakini kimaisha sana si wale ambaye ulianza nao maybe utakaa nao.
Okay.
Na unaweza kuwa kuna mtu ambaye mumependana sana, na kuna msichana mmoja nilipenda nikiwa kijana, na nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nahubiri, na mpaka sasa ninaona haka ni kazuri. Tumepigwa picha, hata tumepigwa picha zingine kwa majani chai ya kwetu.
Hiyo ndio sasa ilikuwa sasa picnic.
Wakati wetu unapigwa picha, alafu mwenye kupiga picha anaweza kuja na kuambia ati nini imeugua, negative imeugua.
Unaugua negative,
Inaboo sana, si wakati kama huu.
inakuwa makosa.
Lakini on the process, wakati nilikuwa nataka niwe serious naye, na nikaona nimemuingiza box, na hata nikaanza kuambia mama yangu, hapa ninapata mrembo. Finally nikakuta ya kwamba mapinduzi yamesafanywa, na aliyefanya mapinduzi haya ni rafiki yangu, na saa hii hata yeye ni bishop.
Haya. Yaani pia na mmeokoka saa hiyo na mtakiani pia
Okay, sisi wote tulikuwa tumeokoka, lakini unajua mapenzi, yani love si kitu unaweza lazimisha, ni kitu mtu anasikia kinatoka kule. Kwa hivyo hata kama alikuwa ananipenda, gauge ya yule mwingine ikawa juu kuliko yangu, na sikuwachukia.
ikawa
And even today they are my friends. Yeah, sikuwachukia, wako mbali, wako Nairobi.
tutawatafuta wakuja watueleze. So unakujaje Bishop unakujaje sasa kupenda tena? Ndio tuingie kwa topic yetu sasa, na ushakuwa heartbroken, umehubiri, roho ameshuka chini, sasa utaacha hata kuhubiri ama utaendeleaje? Kwa sababu umesema umekuwa ndani ya church. Wengi wenye wako sahi, labda mtu akikuwa heartbroken hapo tunamuona ameingia kwa drugs. Wewe ulifanyaje sasa baada ya kuachwa? Wacha tuseme ukweli, baada alikuacha ukaachika na ukakuja ukapenda tena. Talk about that process.
Ukweli wa mambo, ukweli wa mambo, hakuna kitu kinaumizaga mtu kama umeweka tumaini lako, kisha baadaye huyu mtu anakuja na anakwambia hatuendi pamoja, hatuenendi pamoja. Hiyo maana yake nimegeuza bao yangu. Kama tulikuwa tunaenda this direction, ni route yangu nimebadilisha. Na sometimes kwa sababu upendo uko na moto wake, unakuta msichana anaweza penda kijana mpaka anajitolea, anamnunulia mashati, anamnunulia socks, anamnunulia boxer, yani tu vitu ya namna hiyo, kumwonyesha kwamba nakupenda.
Nakupenda.
Hata kijana anaweza fanya hivyo, anamnunulia kakiatu, anamnunulia hii inaitagwa ni namna gani, herena hizi earrings na mambo kama hayo.
Earrings.
Mambo haya yote kisha baadaye, hata kuna wale wanachukua hatua, anaona huyu msichana life yake nitaitune, na anamrudisha hata shule ama college, Na anajicommit, anamlipia, anafanya, na matumaini yake yote ni kwake ya kwamba huyu nataka awe hivi kabla tuoane. Kisha baadaye usikie ya kwamba amegeuza bao. Utafanyaje? Jambo number one, lazima utajawa na ghadhabu. Ghadhabu ni zaidi ya hasira.
Na ni sawa kukasirika.
Yes, sisi ni binadamu. Hata mimi, si mimi ni bishop, nakasirikaga. Hata kuna wakati unaweza kuniongelesha, nimekunyamazia na kuangalia hivi na macho, na ukiniangalia macho yangu inakuambia toka. Don't joke with me, toka. Kwa nini mambo haya? Ni kwa sababu sisi ni binadamu, na usikawahi kukaa maisha ya malaika na haujafika mbinguni. Wewe ni binadamu, unaweza kasirika, lakini Biblia inatuambia na ukikasirika usitende dhambi. Kwa hivyo mahala ambapo tunajihadhari sana ni kutenda dhambi, na tunaona mara nyingi inapofika wakati huo wa kuachwa, aidha ni msichana amekuacha ama ni kijana ameacha msichana, vita inatokea. Anakuja, ungeniambia mwanzo. Akikwambia mwanzo namna gani hamuku kwa mnapendana, ni kitu kimetokea katika process ya kupendana, na anafika mahali anaona ai, huyu tutapelekana naye namna gani? Na hebu nishauri wale ambaye wanachukua msichana na anamsomesha, anampeleka college na mambo kama hayo, na kisha wanaachana. Let me tell you, mara nyingi influence ya mahala ambapo unakaa ina cause, na binadamu ni wa kusahau haraka sana. Kwa hivyo unaweza chukua msichana umpeleke mahali anakuwa yani amechanuka.
Class yake inapanda.
Yes. Sasa unaweza kuwa ehoka na umejisacrifice na msichana wako labda amesomea, yani umempeleka mahali pale, amekuwa mwalimu ama amekuwa sasa mtu ambaye ameajiriwa kwa bank, mtu ambaye ameajiriwa mahali kuna ofisi. Unadhani kweli kabisa mtapelekana na huyo mjamaa?
Level zimesha change.
Katika ushauri wa love tunasemaga jaribu sana kuchukua mtu ambaye mnaweza elewana lugha. Lugha ni nini? Ukichukua sahihi, wewe ulidrop ukiwa class 7 ama class 8, hukuenda secondary. Halafu ndio mapenzi haichagui. Umekutana na mtu ambaye ako university na mnapendana, unajua yani hiyo ni attraction. Attraction sio love. Attraction ni kitu ambacho umekiona, umekipenda, umekitamani na mambo kama hayo. Kisha hebu nikuulize, kweli kabisa unaona kama mtapelekana pamoja?
Kunao wale wana uwezo na kuna wale ambao pengine ni
Are you sure? Influence ya marafiki zake ni nani? Ni hao wako huko, watakuwa wakimwambia namna gani? Katika hali ya maongeo yale, kuchongolewa, angalia wewe, hata klasi yako hujijui, unakaa fara, unakaa mtu ambaye amechanganyikiwa. Mambo yale yote yanaweza kukugeuza. Sisemi ni wote, lakini greater number wana decide na anakuja na anakuandikia note: "Nimeshukuru sana kwa muda ule wote tumekaa na wewe, asante kwa sababu ya kunisaidia, asante." Akurudishia shukurani sana, lakini nimeona ya kwamba hakuna mahali tunaweza pelekana na wewe. Maneno kama hayo yanafuja moyo na mara nyingi unajawa na bitterness. Sasa hapo ndio sasa test iko hiyo, na kuwa na bitterness hakumaanishi ya kwamba ni mbaya, hapana. Na una feel you are so much discouraged, yani unaanza kujichukia, unaanza kujiangalia, unaona aliangalia wapi, unajiangalia kwa kioo, unaona mapua yako ni sawa, macho yako ni sawa, midomo yako ni sawa, shape yako ni sawa, alikuchukia kwa nini? Ukianza kujiuliza mambo hayo, the more unashukumwa kwa kitu kinaitwa inferiority. Inferior, yani unajisikia ya kwamba haufai, na unaanza maswali, kwani nilifanya nini? Unaweza kaa mahali from morning till evening Ukijiuliza maswali, ilianzaje? Aliona nini? Mbona amue kunichukia? Sasa nitaanzia wapi? Mambo kama hayo. Let me tell you, katika maisha kile kinatusaidia ni kitu kinaitwa kuwa tayari. Anything can happen. Kuna betri ambazo sijui kama ziko hata saa hii, inaitwa Eveready.
Ever ready.
Ever ready ni kuwa tayari nyakati zote, ya kwamba anything can happen na mambo inaweza kuwa ABCD. Usikae as if unaona mtu ndiye mwisho wako. Hapana, hapana, hiyo
Sasa unafaa uwe na
mtapendana, lakini pia kuna kakitu ndani yako ambaye badala ya kujiua una reason na unasema ya kwamba ndio nimeachwa, hebu niachike na niko na maisha yangu. And let me tell you, hata mkikaa na huyo mtu ambaye mnapendana naye, hata yule mke wako, hamutakufa siku moja, mtaachana tu. Kuachana kule na kule ni almost the same, kwa sababu kunaleta uchungu. Kufiwa kunaleta uchungu, kuachwa kule kunaleta uchungu. Hebu nikuulize, na haitafanyika leo hii, aidha mke wako afe, utajinyonga ama ujiue ama ujitupe kwa kaburi lake muzikwe pamoja, ama useme uweke kwa jeneza yake muzikwe pamoja? Sijawahi kuona mtu wa namna hiyo.
Kunao tu, lakini ni rare.
Wako wapi?
Wale wanasema tutakufa pamoja.
Na mtu aanze kujiangusha hapo, hey, mimi hata hey, nimeniacha namna gani? Mimi naweza alafu mumushike mumweke kwa kaburi hiyo, atapiga duru, munitoe, munitoe.
Anaoa next week.
Kwanza muweke sijui kwa bili ya mchanga, atapiga duru. Hakuna mtu ambaye anataka kuhusika na hiyo mambo. Kwa hivyo nataka kusema kuachwa ni kuachwa, lakini si mwisho wa maisha. Kuna maisha, na mimi nasemaga hivi, kuna maisha aina mbili. Kuna maisha yetu na kuna maisha yangu. Hebu nirudie, kuna maisha yetu, kuna maisha yangu. Maisha yangu ni ya muhimu zaidi kuliko maisha yetu. Kwa hivyo hata leo tupigane na mke wangu ama tuachane naye, kuna maisha yangu, na hata yeye ndani yake kuna maisha yake. Are you getting me? Now, ni kipi sana cha maana? Maisha yangu nastahili kuiheshimu, na hii ni kumaanisha ya kwamba kuachwa kwangu sistahili kujinyonga, sistahili kupanga kuua mtu, sistahili yani kuamsha hasira za kiujinga. Kuna mtu mmoja lakini zamani kidogo alipooa msichana yule alioa, huyu msichana alikuwa so beautiful. Halafu huyu mume akawa na wivu, so jealousy. Halafu anamwambia, mimi nikiota hivi tu nikute unapendana na mtu mwingine, kile nitakufanya hey, hutasahau. Halafu siku moja tu akaamuka na akaamua kung'oa mke wake hii meno yote, na aling'oa kwa njia mbaya, kwa sababu alichukua file anainoa. Unajua ni uchungu, anainoa sasa, inaendelea kupasuka pasuka, na unajua meno ya mtu ndio inapeanaga shape ya your beauty.
True. Okay.
Na yani yule akasema nimekufanya hivyo usikawahi kucheka na mwanaume mwingine, mimi ndiye nitakuwa nikicheka na wewe peke yako. Yani mambo mengine ni ya upumbavu.
Si upendo wako pia.
Hapana, hiyo ni jealousy na ni baya. Na kile ningesema ni kwamba number one, ukiachwa lazima kweli kabisa utasikia vibaya, na kwa sababu tunaongea juu ya kuheal, healing process ya broken relationship, mambo haya lazima iwe na kuangaliwa vizuri. Yaweza kuwa mlikuwa mumeingiana sana sana sana, na mpaka unajua, yani vijana nowadays yani wanaleta shida, lakini ni kitu cha kwanza kitambo.
Ya kwamba mumeenda mumeapiana, na nilisema kuna yule anajiduga na huyu anajiduga, muna exchange yani damu yenu na mambo kama hayo, yani munairaba na munaongea mambo yenu, na inafika wakati mumeachana. What are you supposed to do? Ukiwa hai value yako iko inapanda, igali inapanda, na lakini ukifa value yako imeisha. Yeah. Hakuna value ya kaburi. Lakini mtu yeyote akiwa hai value yake inaendelea kupanda. Kwa hivyo jambo number one, usijichukie. Jambo number two, do not retain bitterness in you, kwa sababu the more you retain, utakuta ya kwamba unaadhibu mwili wako. You are punishing your body. One, utakosa furaha, your emotional life inarudi chini. Unasikia hauna furaha, unasikia hauna amani. Ni kwa nini hujaamini ya kwamba hili jambo lilitendeka? Na maswali yale unajiuliza, haina mtu wa kukujibu. Mimi ushauri wangu ni mmoja tu, jipe amani, jipe raha wewe mwenyewe. Kwa sababu let me tell you, ukiona watu wanakuchukia, jipende. Yeah.
Jipeleke kwa hoteli kidogo kule.
Yes. Kwa hivyo usikubali kufanya maisha yako ni kana kwamba ni utumwa kwa watu wengine. Jipende, lakini ujipende kwa njia ile ambayo ni nzuri. Usifanye mambo ambayo hata watu wakiangalia watakuona mjinga, mtu ambaye ni mpumbavu. Hapana, si vyema. Na kuna jambo ulikuwa unaliuliza hapo.
Kuna mtu nafikiria ameuliza hii, I think iko mbele, I think iko kwa pointi zako, anauliza sign ya kwamba mtu hajaheal ama amesha heal, na nafikiria Ziko kwa
Ni bitterness. Whenever unaona huyo mtu na unakuwa na bitterness ama mambo yake yakiongewa, hasira zinapanda, bado huja heal. Na jambo lingine, watu wanapenda sana kurevenge. Hata niacha hivyo. Hata kuna watu wako jela sahihi kwa sababu alichukua kisu akadugaduga mwenzake kwa sababu ya revenge. Na revenge inaletwa na nini? Na bitterness. Bitterness inaletwa na nini? Na anger. Ulikasirika alipokuambia tuachane. Sasa uniache, uniache, afadhali tuzikwe sisi wote ama niende jela, lakini sikubali uniache.
Uende ufurahishe mtu mwingine.
Huo ni ujinga na ni upumbavu. Let me tell you, hii mambo si mageni. Na swali kubwa ambalo najiuliza, huyu mtu ni kutamani alikuwa natamani huyu mtu ama ni kumpenda? Kwa sababu haya mambo ni tofauti. Kuna kijana wa Daudi alitamani dada yake, step sister yake, na anamtamani, na alikuwa anataka kitu kimoja tu, kulala na yeye asikie vizuri. Na kwa sababu alikosa njia aliwaza mpaka naanza kukoda. Rafiki yake akamkuta, kamuuliza, "Ai, kijana wa mfalme, what is wrong with you? Nini inakusumbua?" Akasema ya kwamba kwa sababu ninapenda my stepsister, lakini nimekosa njia, nitaanzia wapi? Na alimpatia ushauri mbaya, akamwambia jifanye wewe ni mgonjwa, na mfalme akisikia wewe ni mgonjwa atakuja kukutazama, na umwambie yani ningetamani Tamari anipikie cake aniletee. Na Daudi kweli kabisa aliposikia kijana ni mgonjwa, na don't forget ya kwamba anajifanya ni mgonjwa. Na Daudi alipokuja yule, unajua yani mtu akiwa mgonjwa, hata zamani ukiamua hutaenda shule na unajifanya mgonjwa kabisa, alafu mama akija anakuuliza unajisikiaje? Ai, sisikii vizuri. Alafu unajifanya kweli kabisa ni kana kwamba the next minute you are going to die. Halafu unaulizwa sasa, unasikia ni kama kitu gani unaweza kula?
Sitaki kitu isipokuwa kama kungekuwa na kamchele kidogo naweza jaribu. Na wakati huo mchele ulikuwa unakuliwa na matajiri, lakini lazima mama sasa ajitahidi aende atafute kamchele, na unapikiwa chakula yako special, haiwezi patiwa hawa watu wengine. Ni nini? Ni kwa sababu wewe ni mgonjwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, hata unaweza kusema, "Ah, nasikia kama naweza kukula kama mayai kidogo," na ukiletewa hata mbili, Hey, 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 unamaliza yote mara moja.
Utakula.
So kuna kujifanya na huyu kijana wa Daudi Amnon alijifanya, na wakati Daudi alienda na akasema, your brother ana request umpikie some cakes na umpelekee, na ni mgonjwa, tuone kana kwamba atapata nguvu. Tamar hakukuwa na shida, na akapika akapeleka, na huyu kijana Amnon akafukuza watu wote nje, na akamwambia, niletee karibu kwa mikono yako nile. Na wakati huo ndio alimshika by force, akamrape. Nataka kusema namna gani? Kuna kutamani, unaweza tamani mtu mpaka unaishiwa na nguvu, na kuna kupenda mtu. When we talk about love, love yenyewe huwezi kufanya mambo mengine, lakini ukitamani mtu, if you lust after someone, labda umeona huyu msichana maumbile yake, na unaona vile ulikuwa unafunga macho, unaanza kuona vile unaweza yani kuwa unamkumbatia, unaona kifua chake vile kimekaa, hips zake vile zimekaa. Hiyo ni tamaa, yani you lust. Na ndipo hapo unaona ya kwamba akiponyoka kwako unaanza kusema, ai, hawezi kuniacha hivyo, na unaanza kupanga mambo ambaye si mazuri, ambaye either utakufa ama uishi kwa jela. Kwa hivyo ni lazima tujiangalie na tukubali ya kwamba kuna kupendana na pia ule upendo unaweza kuishia katikati na uishe kabisa.
Kuna mtu, Bishop, ukiwa hapo, anazungumzia mambo na value addition, yani yeye mwenyewe kwa sababu pain inakuanga wakati maybe you invested on somebody and forgot about yourself. For example, wakati unachukua unapeleka mtoto wa wenyewe shule, msichana shule, kisha anakuacha, sana sana hata si upendo ambao pengine unalia, ulitumia maybe your all resources ukainvest kwake. So how can we deal with that, ya kwamba tunajijenga sisi kwanza instead of wasting ourselves and building somebody else mwenye ana uwezo wa kwenda kwa mtu mwingine?
Kuna kutumia vitu hivyo kwa mara pili. One, si kwa sababu yule alikuwa amerequest, lakini ni wewe unataka kumuingiza box asione mtu mwingine. Huo upendo sioni ukifika mwisho. Huwa kufanya kitu ndio unakaa unamwambia, wewe kuja shika hii shilingi 500, nenda tengeneza nywele, na haja kuomba. Wewe kuja hii nini, niliona ni kana kwamba unafukuzwa sana kwa shule, niko na mahera ambaye unaweza tumia, yani urudi shule. Kama haja kuitisha, be very very careful. Number two, hata kama anakuitisha, ni vyema usiwe mwepesi mwepesi ati chochote kile anakuitisha unachomoa unachomoa unachomoa. Muulize, na wazazi wako wataona namna gani tukifanya hivi? Jambo lingine, hii mambo yote ambayo unafanya, hata wewe jiulize unayafanya kwa nini? Hebu tukubaliane kitu kimoja. Leo hii kama ninaweza kupata girlfriend, nikubali kuna kule kwenda kukunywa kahawa pamoja na vitu kama hiyo, and sometimes naweza amua tu nimnunulia ka gift tu kufanya hata maongeo yetu yawe matamu, lakini hizi vitu kwangu sioni kama ni mzuri sana mwanzo mwanzo, ni kwa sababu ni kama huku, huwezi kuniacha na nilikufanyia, huwezi kufanya sijui nini. Mambo hayo ni hatari sana, na upendo halisi ni tofauti na kutamani mtu. Na niseme hivi, ukipenda mtu, Tunasema characters za upendo, kuna kuvumilia, kuna unafikiria mambo ya mtu mwingine kabla, yani zaidi kuliko kufikiria mambo yako. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata tukikosana, kwa nini niumize moyo wako zaidi? Kwa hivyo you reason kabla ya kutekeleza mambo yale ambayo unataka. So mambo haya ninasema kwa sababu inatukuta kama binadamu, na niseme hivi, jambo number one, kama unataka kupona, either wewe msichana uliachwa ama wewe kijana uliachwa, kuachwa ni kuachwa. Hakuna yule mtu ako na nguvu kama ameachwa, uwe kijana uwe nini. Hata utakuta mtu mwingine atalia sana na atalia kwa muda mrefu, ni kama kuomboleza, na utatoka hapo. Jambo number one, mtu anakuaga na denial. Siwezi amini fulani anaweza kunifanya hivyo. Lakini pia ukitaka process ya uponyaji, kubali ya kwamba it happened na hatukuzaliwa naye pamoja, kwa hivyo ni uamuzi wake na mimi nitakuwa na uamuzi wangu. Lakini pia mahali pale elewa ya kwamba kuna maisha hata baada ya hapo, na kile ningeshauri vijana wetu, kuna roho inaingiaga inaitwa revenge. Revenge ni nitapendana na fulani ndio aone hata mimi niko na uweza. Do not rush, usikimbie, kwa sababu hiyo tena itakuumiza zaidi, ukidhani ya kwamba mahali ati kwa sababu tumeachana na fulani, hata tunaweza pendana na rafiki yake ndio aone si yeye peke yake, halafu mkaekae huyo naye akwambie hii hata hii ndio ilifanya uachwe na rafiki yangu. Utajeruhika zaidi na utaishi maisha ambaye si mazuri. Kwa hivyo usikimbie, ya kuwa na wakati wa kupona kabisa. Na namba ingine ni hiyo nimesema, do not revenge. Revenge iko na mambo mengi sana. Hapo ndio unakuta watu wanapigana, wanatusiana, wanaharibiana majina na mambo kama hayo. Na hiyo tena mambo ya kukimbia ati ni nini, you are afraid ndio uone ya kwamba ati ni ona niĩ ndirĩ nyenje, mimi sio mende. Mnapimana na nani? Na maisha yako ni yako. Mnabishana na nani? Maisha yako ni yako. Na wewe, yani with or without, maisha yako uipende. Na jambo lingine, usikwame. Kutokukwama ni wakati ambaye unakubali ya kwamba unaweza kuendelea na maisha, unaweza kuwa na mtu ambaye mnapendana na usimufiche, mwambie ile process ulipitia na umwambie singetaka tuanze tena uhusiano, relationship, halafu kisha baadaye utakuja kunifanya mambo kama hayo. Kwa hivyo mwelezee, usimufiche your feelings, usimufiche your fear, na hapo mnaweza kuanza jambo ambalo ni mature.
Bishop, kuna mtu ako hapa, I think yeye hajaachana na mtu wake completely. They separated maybe because of ABCD, but now so unajua kuna watu wana separate forever, but there are those who separate ndio aheal akuje. Huyu wa kurudiana sasa na the same same person, atajuaje sasa ame heal na pia hiyo issue yake itakuwa handled aje?
Katika maongeo yao, katika maongeo atajua. Na pia mkifika pale tena msikibilie mambo, usikimbie kufanya judgment, usikimbie tu kuacha mtu kwa sababu ya uvumi ambaye ulisikia na wewe ukiulizwa uliona. Hapana. Na let me tell you, usikawahi kuweka mtu akuangalilie mpenzi wako ati mnamuonaje huko nje. Ukiuliza mwanaume mwenzako na mnaonaje juu ya huyu girlfriend wako, negote hapa unatupa, na haujiulizi amekwambia hivyo kwa nini. Yaweza kuwa anataka muachane amchukue. Na hata ukiweka Rafiki wako wa kike akuangalilie mpenzio na umuulize, unaonaje fulani? Sema, "Ah, hebu nisiseme, lakini sijui ulikuwa umeangalia wapi yani hukukuwa unajua mambo yake." Unajua, yani lazima uanze kuona, ai, kwani kuna mambo gani? Na si anamjua zaidi. Unauliza, kwani kuna nini? Hebu niache tu, nyinyi endeleeni na upendo wenu. Anasema hivyo kuondoa, kuzima ule moto uko naye wa kupenda yule. Yaweza kuwa ni kwa sababu hata anakutamani. Kwa hivyo kabla ya kufanya judgment yeyote, kuwa na uhakika. Usikawahi kupiga mke, hata mke wako, ati kwa sababu ulisikia, ama girlfriend huyo wako, ati ulisikia watu wakisema ati sijui amefanya, ni double dealer, mambo kama hayo. Hakikisha kabla ya kufanya uamuzi.
Ndio pia marafiki wanaweza kuwa na ukweli kidogo,
Si lazima na hatupuuzi, hatuwezi kupuuza na pia hatuwezi kuamini.
ama wanafaa kuambia uchunguzi.
Kwa hivyo peleleza, kwa sababu hata wewe mwenyewe uko na akili, peleleza na utakuta ya kwamba hii mambo ni uhakika. Ni vyema sana uchukue muda wa kupeleleza kuliko kuharakisha kufanya jambo, na ukipata ukweli unamuita na utamuongelesha kulingana na ule ukweli uko naye.
Mpenzi mtazamaji, nataka tukirudi Bishop atujibu swali la mwenye anauliza mambo na nitaheal aje na anajua siri zangu zote. Na mpenzi mtazamaji, tunazungumzia masuala na healing. Unapata kwa uhusiano mlikuwa mnapendana, but at least sasa imefika place mumeona hamwezi kaa pamoja na mnataka sasa kuachana, but wewe unataka ku move on ama unataka kuendelea na maisha yako. So how can you love again? Je, unaweza penda tena ama utafuata wale ambao wanasema ukishaachwa, you see some people are killing each other, they are killing themselves, na mwenye umejiua kwa sababu yake unabaki anaolewa na mtu mwingine na wanaishi maisha ya upendo. Bishop, huyu mtu ambaye tumekuwa tunapendana na yeye ana siri zangu mingi, labda hata ana pin yako, na ana siri nyingi zako.
Okay,
Mtu kama huyo utaheal aje?
yaweza kuwa nilimpatia pin, nilimpatia kila kitu,
Wazazi nilimuintroduce kwa marafiki nini vitu zote.
hakuna shida, kwa sababu ule mdomo ulimu introduce ndio ule ule mdomo tu unasema ya kwamba niliona hatutaweza kufika mwisho.
Aha.
Pin na mambo kama hayo, mtu hiyo ni akili tu, unaenda na unabadilisha tu na mambo kama hayo. Lakini kama ninge advise, usibuild enmity kwake kwa sababu mumeachana.
Karibu karibu, tunaona mgeni.
Si jambo rahisi sana, lakini kuachana si kitu ambacho ni kigumu sana na si kitu kizuri sana.
Aha. Okay.
Kwa hivyo pale pale kuheal, kama ulikuwa na girlfriend, huyo mpenzi wako, na mumefika mahali mumekuoro, mkitaka yani kuponyesha lile jambo. Sasa si wewe upone na yule apone tu, kuponyesha lile jambo, mnakuwa na that separation, na mnasema ya kwamba let us separate for 2 months, uende ujihoji na mimi nijihoji, kisha baadaye let us come together, let us reason together, na tuone hili jambo ambalo limetokea litakuwa namna gani.
Si ako na boyfriend reserve. True.
Yeah.
Hapo kuna issue na nafikiria mgeni wetu anaweza kubali kuongea na sisi kwa sababu ana hiyo mambo, but anyway kidogo tu. Hii issue ambayo Bishop unazungumzia about separation kwa dakika ambazo tumebakisha. When you talk about separation, hauoni separation kwanza ndio inaleta shida, kwa sababu number one, mumeachana na your mpenzi wako, ameenda labda reserve. Pale reserve si kusema hana watu. Wewe umetoka hapa umeenda Nakuru, si ati kusema hauna watu. Do you think are we supposed to solve the issue ama tunafaa ku separate? Kwa sababu separating mi nafikiria inaleta room for mambo mengi.
Okay.
Advice.
Ukikuta watu wakipigana tunafanyaga nini? Tuna separate. Kuseparate ni nini? Tumeingia katikati, unashukuma huyu hivi, unashukuma huyu hivi. Hiyo ni separation. Iko na maana gani? Wakati umepeleka yule huyu mmoja ile kona, huyu mwingine umempeleka ile kona, Kuna kuwaga na ile kipindi kinaitwa kujirudia, yani unaanza kupoesha hasira zako na unaweza ongelesha yule uongeleshe yule, kisha baadaye yani wanarudiana, wanasalimiana na wanasema ya kwamba haya mambo na yafike mwisho, na wanasalimiana, ninakupenda, na wana they bury their differences na mambo kama hayo. Lakini wakati wa kwanza kama hakungekuwa na that separation, hawa watu hata wakuana ni rahisi. Kwa hivyo separation ni health, na mkirudiana pale, uamuzi ni mara pili, we can continue or let us separate forever. Yeah. Kwa sababu hii si kitu ambacho ni rahisi sana, na nilisema when we talk about love tunaongea kitu kigumu. Love, watu wengine wanadhani ni kununuliwa chipsi, soda, kanyama, ka gift kama ka kiatu, ka sweta na mambo kama hayo. Hiyo sio love. Okay, it is part ya love, lakini love sana sana inapimika wakati ambaye kumetokea challenges, changamoto. Jana tulikuwa mazishi mahali na mama moja, no, ni wenye kuongea wanaume wakasema huyu mama ambaye ni mjane ameachwa ni mama wa maana sana, kwa sababu alikuwa anabeba mume wake, kumbeba kwa mgongo akimpeleka hospitali ama kumtoa nyumbani, ndio yani wafike mahali watachukua gari na mambo kama hayo. Sasa kukatokea slogan, mama mwingine alisimama akasema ili tubebe waume zetu kama vile huyu alikuwa anabeba wake, lazima nanyi mjidhihirishe mnafanya namna gani ndio tuwabebe. Sasa watu wote waliachana na mahubiri ya mhubiri na wakaanza kusema mambo ya kubeba.
True. Bishop, naona tuna mgeni na wish tunaweza kuwa na input yake hapa.
Kwa hivyo upendo, kile kitafanya unipende ama nikupende ni mimi mwenyewe nitakipanda ndani yako ama wewe ukipande ndani yangu. Kwa hivyo ni kuwa responsible na kuwa committed na mambo kama hayo. Kwa hivyo upendo ni kitu, ni lesson ambaye tungesema ni endless. Yeah.
True. Nataka tuzungumzie swala la mwisho. We have like 7 minutes. Mgeni wetu nafikiria atatunga atachangia kidogo. So karibu sana mgeni wetu, utaweza kuchangia. Nafikiria kiti, kiti, kiti yake iko hapa, ndio tuache amalize nini yetu, tumalizie pale.
Kuja upande huu ndio sasa uonekane. Yeah.
We have just 7 minutes na akichangia atatusaidia. So mpenzi mtazamaji, tunazungumzia masuala na healing ndani ya upendo, ndani ya uhusiano ambazo tuko nazo.
Aya, ingia tu karibu.
Unapata most of the time unapata umekuwa kwa issue, mmependana na finally unapata maybe umeachwa ama umeachana. Unafaa ku heal. Nataka tu mgeni wetu atacatch up tu kidogo na our topic. Najua alikuwa anaelewa venye tunazungumza ni healing. Then itakuwa vizuri.
Lakini kitambo umuulize hilo jambo, kuna separation wa mama wamezoea sana.
Aha.
Wa mama, yani nasema mtu ambaye ameoleka. Sometimes tunagombana, tunaweza kugombana na mke wangu, achukue manguo zake anarudi kwao, hiyo ni separation.
Okay. Yeah, muda kidogo.
Lakini akae pale na anaenda akisema huko sitarudi, hii amenifanya naki, hata akiingia kwao aseme ah, ah, msiniambie nirudi huko, huyu mtu ako hivi, ako hivi. Let me tell you, jambo lolote lipatie time, na ndipo utajua how deep limeenda. After 3 days anachukua simu anapiga na anapigia mume wake yule ametoroka kwake. Uko namna gani? Umeamka vizuri? Na anakata simu. Kesho yake kamuuliza, na unakula? Yani mambo yameanza kuwavuruta pamoja tena. After one week anasema, "Ah, hebu niachane na mambo ya hasira, hebu nirudi kwangu." Yani kuna mambo mengi sana tunaweza angalia but in a different way. Separation yeyote kwa watu ambayo wamegombana Inaleta healing.
Okay.
Yeah.
So mgeni wetu karibu. Leo tunazungumzia mambo na healing ndani ya uhusiano. Unapata watu huachana, watu hupendana. Do you believe mtu akiachwa, wewe unaweza heal? Tuanzie pale ndio tuendanishe pamoja. Kuheal, unaweza heal na urudiane, ama ukiachana na mtu umeachana naye? Unaweza heal. Tugusie the process ya maybe mtu kuheal inafaa afanye aje. You know, nyinyi ndio mna experience, sisi tunapitia tu pale. How can the process ya healing inafaa kuwa aje? Unafaa uende kwenyu. Talk about yourself sana before tuingie hapa, ndio Bishop pia achangie tuweze kumalizia.
Okay. Ndio hii kwanza, kitu ya kwanza hufai kuongea sana na watu. Watu wanapia advice zingine mbaya, wengine wazuri.
Okay.
So you have kwanza ujikubali, umeseparate kidogo. Ukienda ujisanye kwanza, uwaze kwanza, ufikirie unaweza rudi ama urudi. But for now hufai kusikiliza mambo ya watu sana.
So unafaa kujisikiza we mwenyewe, but nataka tu nikupe tuchangie tu point moja pale.
Yeah.
Kuna mambo ambayo mtu anafaa kuseparate nayo, are there things zenye unaona ni kubwa sana unaweza separate from mtu ambaye mnapendana ambazo ni ndogo, ama kuna zingine ni kubwa? Kuna zenye unaweza separate ama kuna zenye huwezi separate kwa sababu ya hizo sababu?
Kuna zile unaweza separate, kuna zile zinakuhurt.
Taja tu kama mbili alafu tumalize tu, guzia guzia tu.
Na hiyo basi, okay, kosa kidogo kidogo kama sijui kutoleta chakula, amechapa mtoto. But zingine kama amepata bibi huku nje, hiyo nayo hakuna hiyo yeah.
Hiyo ni sababu tosha, unaenda nyumbani. Uta involve third party. Kwa hiyo where do you believe in third party to solve such issues pengine?
Naweza kubali kwa unajua pasipo advice huwezi.
Lakini hebu niulize kwa mgeni wetu, leo hii ukikuta mume wako na msichana ama usikie yako na mama mwingine, labda ni single lady ama mambo kama hayo, na uamue kwenda kwenu, umesaidia ama itakuwa namna gani? Na pia je, hilo ni jambo la kuachanisha kabisa kabisa ama kuna nafasi ya kurudiana?
True.
Okay. Kitu ya kwanza utamuuliza kwa nini umefanya hii.
Aha.
Okay, ya pili umuulize sababu ya kwenda hivyo ni nini nimekunyima ndio ukaenda sehemu zingine.
Mhm. Mhm.
Okay, ikionekana hatusolve naweza take action, niende kwanza nyumbani, kuja tujaribu pamoja na wazazi.
Mhm. Mhm.
But Bishop, if the problem is you, you are willing to change ama because umesema utamuuliza, anaweza sema sababu ni yeye na anaweza sema sababu ni wewe.
Mhm.
What about maybe ikiwa ni issue ni wewe, because most of the time ina happen hivyo.
Unajua vile sisi wamama tunajijua, lazima tukuwe tunajua na kweli siridhishangi mume wangu, na kweli kabisa najijua.
Unajua hapo ni issue.
Yeah.
Bishop, hebu maliza kwa sababu kuna maswali kama matatu hapa ambayo tunafaa tujibu, alafu mgeni wetu amechangia vizuri sana penye nimetaka ikue.
Mhm.
Hebu tuzungumzia swala la separation ya healing.
Mm.
Kuna mtu alikuwa ameuliza mambo na death. This is a serious kuachwa kabisa kabisa because we are talking of killing ndani ya uhusiano.
Mhm. Mhm.
Mtu ameachwa na mpenzi wake, yeye ndio alikuwa analipa nyumba, yeye ndio huyu mtu ataheal aje from that thing?
Sasa hebu hiyo tuiweke kuwa topic, kwa sababu hii mambo ya kuachwa kwa sababu ya kifo haiwezi kufiti hapa vile.
Na topic.
Ni mfano nilitumia pale mwanzo na nikasema ya kwamba separation inaweza letwa na mambo mengi sana, aidha mtu amekufa, hiyo ni separation, ama mtu amedifosiwa, hiyo ni separation, na mambo mengine, ama kukosana na mambo kama hayo. Lakini hii ya death, hiyo inastahili tuiongee kwa undani, kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa maisha yako na watu wengi sana wanashindwa kutoka mahali pale. Kwa hivyo utanikumbusha ili tuilete kwa ile njia ambayo inastahili.
Iwe topic on its own. Yeah. Okay. Wa mwisho ndio tuongeze pointi zako kadhaa pale.
Mm-hmm.
Alikuwa amezungumza mambo na connection. Tumeseparate maybe kabisa kabisa, but still hata nataka kuolewa ama kuoa, but tulikuwa na connection na mpenzi wangu.
Mm-hmm. Mm.
For example, tulikuwa na mtoto na huyo mtu.
Mm.
How am I going to heal wakati maybe ananipigia simu, like mimi naweza taka kuona mama ya mtoto wangu mwenye tuliachana miaka 7 iliyopita, nijue mtoto ameenda shule ama hajaenda. Nitaheal aje ili ni move on kwa relationship ya pili?
Kabla uoe na yeye aoleke, Kuna kule kuongea ya kwamba sasa mahali mambo haya yamefika, we cannot continue. Mimi nimekufungua, ukiona mtu akukupenda sawa, nami nikiona mtu akunipenda sawa, lakini mtoto yetu mimi sitakufugia kuja kumuona.
Unakuja ama nikuletee.
Listen, hauendi pale kwa sababu ya mke, unaenda kwa sababu ya mtoto, na si lazima uende kwao.
Okay.
Na sio jambo mnaweza kuficha. Yule mama asifiche mume wake ambaye sasa amemuoa. Ni vyema na hiyo ndio niligusia wakati mwingine nikasema, katika ndoa yeyote, yani kabla ya watu waoane, kuna kipindi cha courtship. Hapo ndio unamuelezea, mimi unajua nilikuwa nimeoleka na fulani na tukapata huyu mtoto na tumekubaliana naye, aidha atakuwa akimuonea kwa shule ama weekend mtoto anaweza kumtembelea, lakini mkiona kuna tisho, yani asikuje hapa. Hata yule mume anaweza amua, ndio nimekubali, lakini asiwe akikuja hapa nyumbani.
Madam Mwirore ama Madam Sylvia, utaniletea mtoto kwa hoteli because huyo ni mtoto wangu na wewe utamleta kwa hoteli na bado uko kwa uhusiano wako mahali ulisha move on, utakubali kuleta mtoto kwa hoteli because na mtoto wangu nitamuona aje? Talk like a mother now kwa hiyo angle.
Okay. Sasa wamama tunapenda kuficha.
Aha,
Huwezi expose kila kitu kwa watu.
aha, aha.
Mtoto nitakuletea ni sawa, lakini kaa tu vizuri tu tukiongea. Mtoto ndio niko na haja na yeye kumuona. Kisha akimaliza, wewe njia zako, mimi njia zangu.
Hauoni kama itarudisha ile bond? Unajua tunazungumza swala la healing na Bishop, tuzungumze mambo haya kwa undani. Wajaluo tunasema mtu mwenye ashaiumwa na nyoka akiona kitu inakaa, watu wenye washaipendana utakumbuka tu labda mwenye uko naye saa hii hakuwa anakununulia hii chupa kubwa, na huyu nimeleta tu mtoto amenunua lunch, amenipea Uber, nimekuja na pikipiki amenipa.
Akiona kakaba nadhani ni nyoka tu.
Don't you think utajipata tena umerudi pale penye ulikuwa?
Huwezi jipata mwalimu umeshamsoma.
Ah, aha,
Unajua venye mjakalisha anajifanya kwa mzuri for now, ama utachange mawazo.
aha,
Lakini inawezekana, inawezekana kama ni kitu regular at every weekend, every weekend.
aha, aha. Inawezekana warudiane. Aha. Mtoto
Upendo katika kitabu kinaitwa Song of Solomon chapter 8, kuna verse moja pale inasema upendo ni moto ambaye hauzimiki hata na hauwezi kuzimwa hata na maji ya bahari yote.
haiwezekani,
Yaani pale ni utumie akili na ufanye uamuzi na uwe na principle. Principle ni mtoto utakuwa ukimuona after either 4 months ama 3 months ama once a year na mambo kama hayo. Lakini ukicheza na ule mchezo ya kuonana mara nyingi mara nyingi, ukimrudia hutajua, na hiyo inaweza
na unaacha huyu mwenye sasa uko naye.
itakuletea shida sana. Kwa hivyo the more you see something, the more unaona beauty. Unaona sasa huyu si ameoleka, tukae naye leo, kesho, kesho kutwa, yani hivyo hivyo, naanza kuona mambo tofauti. Naona haya hii, na huyu ni mrembo zaidi, ako nini, yani unaanza kubuild something ambaye haikukua.
In fact hapo,
Kwa hivyo hiyo mambo ya niletee mtoto weekend, halafu tena unapiga simu niletee mtoto, hata mimi nitakataa.
in fact jibu
Kama anataka kuona mtoto once a year, kwa nani?
ama akuje kwa nyumba kwa mzee wako. Madam Mwirore, una swali unaulizwa hapa. Hii swali imeenda nini? Wacha ndai confirm. Wacha Bishop ongeza tu hiyo issue ya bad counsel na during that time ni yenye ameguzia hapa hiyo advice kidogo, kwa sababu we have just 5 minutes.
Yeah.
Hiyo bad advice anaweza avoid aje because ameenda kwao, maybe sister zake they are single for example, na pia wana input kwa maisha yake. Talk about that venye alikuwa amezungumza bad counsel ama bad advice, ndio hii unaweza avoid aje?
Kuna neno amesema ya kwamba sikiza moyo wako, si vile watu wanakuambia. Hata kama uko na dada zako, ndugu zako, sometimes hakuna wale wanaongeaga kama ndugu zangu na dada zangu hawataongea uzuri sana wa mke wangu, lakini mimi nikijisikiza ndani yangu naweza fanya uamuzi, yeah, na ule uamuzi nitafanya ndio wa kweli, na ni kwa sababu jiulize, kama dadangu akija kuniambia mambo ya mke wangu, Ameoleka na ni kitu gani kimemzuia kuoleka?
So,
Kwa hivyo kuna mambo mengi tunaweza kuulizana. Kwa hivyo uponyaji halisi ni ule unatokana na ndani yako pasipo influence ingine. Yeah.
Swali lako Madam Sylvia ilikuwa ni comparison, wakati umesema utakuwa ukipeleka mtoto kuona babake wa kitambo. Do you think kutakuwa na ile comparison ambayo ita interfere? Okay, you are looking to heal, but itafanya maybe hii uhusiano yako original, kutakuwa na hizo comparison. Do you think kutakuwa na hiyo kucompare hapa na hapa?
Ukisha sisi wamama tukishaamua tunaamuanga siku moja.
Mkienda direction ni moja.
Unaenda because men are all the same. Yeah.
Bishop, your final word pale
Lakini kabla atoke hapo, kuna anaweza kusema, ai, yule nilimuacha kwa sababu ya hii, lakini huyu wangu wa kwanza, no, yule tuko naye, ai, ako chini kuliko yule.
kidogo. Hiyo mimi naamini
Anaanza kukompea. Iko mama mmoja alitoroka kwake, ati mume wake sijui anamtesa, sijui anamtukana, sijui anafanya, na akiwa jiani alichukuliwa na mwanamume mwingine, yani alimuona akamuita, mama fulani, ni kitu gani kinakufanya uende ukilialia kwa barabara? Ndio akaenda tu na akamwelezea ile shida yote amepokea, yani anapitia. Alimwambia, ah, hiyo ni kitu ya kukutisha, kuja kwangu utakuwa mke wangu, hivyo tu.
hivyo rahisi.
Unajua alikuwa na bitterness na akakubali na akaenda. Kufika pale chakula imepikwa vizuri sana na nini, wakakula. Alafu akamwambia sheria ya hapa kwangu, yule mke ambaye anaoleka ama kule nitalala, lazima anishike kama mtoto kisha baadaye nikilala anichukue tu anipeleke kwa kitanda na nisiamuke. Kwa hivyo alimshika huyo, akijifanya amelala, akienda kuamuka sasa naye huyo anaamuka. Aliteseka. Saa 11 asubuhi alitoroka, akasema hata afadhali yule wangu, hebu anigombanishe, hebu anitusi nini, lakini huyu ni too much.
True.
Kwa hivyo katika maisha watu wanakompea, na wamama sana sana wanatupima.
True. Sana sana
Wamama wanajua mambo mengi kuliko
kuliko sisi. Najua tutaunda part 2, but Madam Sylvia nataka utusaidie. Bishop, tulipokuwa tukianza alikuwa ametuambia si vizuri wakati kuavoid, because you are talking about healing, kuliko ifikie pale level utafute mtu kwa uhusiano ambaye mko na level almost the same, badala ya ukuwe mtu university na wewe ni mtu wa class 7, badala huyu akuwe ako na account milioni 6 na wewe uko na nini. Talk about sasa, wewe uongelee hiyo side ya ladies tu, siwaongelee. Do you believe levels ina interfere kwa ndani ya uhusiano, level tofauti?
Okay, mostly msichana akiwa na pesa hapo huwa inainterfere sana because women you are very jealous. Tunakuwa tuna wivu sana. Sijui kwa nini mnapendanga kuona mama akiwa hana pesa ndio mkuwe level the same. So mi naweza changia hapo kwa pesa sana. Ukiwa na pesa mnatujulisha sana, mnaona ni kama Tunawakalia.
Mnatukalia. Is it the case ya kwamba mwanamke mwenye pesa huwezi mcontrol? Is it not reality?
Mwenye hana mali, yani mwenye hajui umuhimu wa doa, lakini ukiwa tu unanyenyekea mambo iko tu sawa.
Juu single mother basi wengi ushaiona wenye wana pesa.
Lakini hawa watu turudi pale kabla tuende kwa singles. Mwanamke nature yake anaamini pesa zake ni zake, pesa za mume ni zetu.
True. Hiyo ni kweli.
Lakini pia wamama wengi sana wakipata pesa, influence ile inampeleka nini? Kwa hivyo wanaona mume wake ni kama kapuppet. Anaweza kumtukana vile anataka, kumuongelesha vile anataka, kumkosea heshima na mambo kama hayo. Na hiyo mambo imeonekana hata kwingine. Unaweza kukuta Sylvia akiambia mume wake, mimi nimekuja hapa, nimetoka kukutafutia hapa na wewe umekaa hapa, nenda jikoni niletee chakula. Yaani mambo kama hayo.
Hata huwezi endea watoto shule.
Let me tell you, Kuna story moja nilipeana lakini sitairudia saa hii. Mwanamke ambaye anajijua, ukioleka, hata kama uko na mali gani, elewa kuoleka ni nini. Umeoleka kuwa chini ya mwanaume na hata vitu yako yote iko chini ya mwanaume mgani yule.
Nafikiria hiyo ni theory, tutaizungumza siku nyingine, Bishop, hiyo. Hiyo nafikiria ni theory. Madam Sylvia, nataka umalizie hapa. Talk to ladies ama wanawake ama kina mama ambao level zao wakiwa wako chini, let's not talk, si wote, wakiwa wako chini, wako sawa kwa ndoa, wako sawa kwa uhusiano, but the moment the level changes, even if ni kupelekwa umepelekwa shule, ukifika university tunasikia umeolewa na lecturer, nikikupeleka kwa kampuni ya kupika mikate, wewe ni mtu wa manager. Talk about those ladies ambao pengine tukimalizia pale, ongea kitu kuhusu such thing, because sasa hiyo ni ya kwenyu, sisi tunaweza kosa hatujui kunaendaje hapo.
Huwa wananyenyekea sometimes. Huwa tunanyenyekea tukipata kapesa tunanyenyekea. Okay, of which mzee atajua tumepandisha pengine cheo. Ukishanyenyekea hata mtu hawezi kujua. Unaona? So lazima unyenyekee ukiwa kwa ndoa.
Ni rahisi.
Ni rahisi tu kuwa tu na
Manager anakutambua kwa kampuni bwana.
Yani umesoma, mimi ni hoka, tulipendana na wewe na mimi ni hoka, halafu umeenda na umekuwa mwalimu, Umesoma soma, umekuwa mwalimu kweli kabisa, tutapelekana vizuri.
Ni rahisi. Hatuwezi pelekana vizuri. Na kale kanini.
Influence, influence ndio eh?
Hata si influence, Bishop. By the way, serious, mimi naamuka saa 10. Wewe hoka unaamkanga saa 2. Mimi naamuka saa 10. So by the way, at the end of the day, nature itself itafanya mambo haitawork.
Ndio hiyo ninasema influence ya nature. Mahali uko mnaongea nini, mnaongea na akina nani, mnatumia maneno gani, mambo kama hayo. Lakini kama ningeoa na mke wangu amenikuta mimi ni I'm a businessman na yeye ni business woman, ama business yangu ni nzuri, hata yeye akiwa kwa ofisi anapata pesa, mimi napata pesa, tunaweza pelekana pamoja.
Kuna mtu ana swali, Bishop.
Shida ni hii, niwe mimi ni hoka, yeye ameajiriwa kule ni mwalimu. Influence ile hata wakiongea na, yani wakati wanakunywa chai sasa, nawe yani akili yako inafanya vizuri, klasi yako ni hii, yani wanaanza kuleta influence na influence si ya mchezo.
Ndiye mwana kuolewa na
Na hata upate pesa, unaona saa hii vile tunaongea, wale watu ambaye hawajajifundisha kama mimi, mimi siwezi kuwa influenced na pesa yeyote duniani, kwa sababu ni kitu ambacho nimejifundisha sasa kwa muda mrefu sana. Lakini let me tell you, saa hii uangushiwe shilingi milioni 1 hapa, ai, ah, nakwambia utabadilika kabisa kabisa.
Ah, hiyo ni mingi. Mimi sasa nifanye kitu 500,000 hapo. Aha. Ni si change, nafikiria ni nature because the friends I used to associate with watachange.
Influence ya nature ni mahala ambapo umefika.
Yeah.
You see, ni watu wangapi na nini ni gari tu amepewa akaambiwa, okay, ulikuwa unataka kwenda mahali na ukaambiwa you can use my car, lakini ukifika mahali pale, oh yeah, ile kiburi uko naye, yani unataka watu wote wakuinamie.
Na upungua.
Hii unaenda sasa sasa let me ask you, ni kitu gani kinakufanya ufanye hivyo? Si uwazimu, ni influence ya lile jambo ambalo uko nalo. Influences tunastahili kuzicontrol.
True.
Usiwe mtu ambaye unafanya nini. Unaweza kuwa mwalimu na uoleke na mtu, lakini kumbe maadili yako ya kulelewa, kuna mambo yanakuongoza, na number one, principles za maisha yako ziko namna gani? Yes.
Nafikiria Bishop tutamalizia hapo. Tukikuja next time tutakuja kujua umesema mtu aolewe na level yake, but it happens in life ya kwamba siku moja nimeolewa na hoka. Okay, nimeoa madam mwenye ni hoka, lakini in future Mungu amembariki na amefika juu. Sasa tutaachana ndio tena nioe hoka mwenzangu tuanze life. Nafikiria hapo ndio tutakuja tuanze because itakuwa topic mzuri.
Aha.
Madam Mwirore ama Madam Sylvia, nataka umalizie, talk about healing for 30 seconds. Mtu anaweza heal aje, na kama mtu anaweza penda tena. Kuna watu wamesema mimi juu nilikuwa heartbroken, mume wangu alinicheat, siwezi penda tena. Wanaume wote wanasema wanaume wote ni waongo.
Wote ni waogo.
Talk about something of that sort.
Kwanza ukijikubali, mambo yote itakuwa tu sawa. Ukishajikubali, you have to move on. Yeah.
Thank you very much. Asante sana kwa kukuja. Next time tutakuita mapema. Leo tumesikia tu unapita tukasema lazima tusikie pointi zako kwa sababu umechangia vizuri sana. Thank you very much na tutakuita tena. Bishop, ni hii mtu ataheal aje for 30 seconds, the process, talk everything about healing.
Nilitangulia kusema ya kwamba maisha yako wewe binafsi, jipe amani na ujue ya kwamba maisha yako ni yako. And number two, kubali jambo likitendeka limetendeka, na kama umejaribu na limekosa kupona, wachana nalo.
True.
Kama limekufa basi kubali limekufa. Na namba ingine, usikimbie mbio kwa sababu utaingia kwa shimo ingine. Na namba ingine, usiweke roho wa revenge ndani yako. Na namba ya mwisho, usikwame. Kuna maisha yani there ahead.
Uendelee
Hakuna kitu nimesema, lakini Usikwame.
Usikwame. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tumekuwa na Madam Sylvia hapa ama Madam Muirore pale ameweza kutusaidia kuchangia. Tutamtafuta tena tumlete, na pia ni mwanabiashara mzuri. Kama unaweza taka biashara smart, unaweza mtafuta pale kwa mtandao. Nafikiria anapatikana. Bishop pia hapa Joy Center Bungoma, King of Kings, na nikukumbushe tena ya kwamba kutakuwa na extravaganza worship na praise siku ya Sunday ambayo tunakuja, itakuwa ni mziki na African way. Wakikuyu watakuwa pale, Wajaluo tutakuwa pale, Wakamba yani just imagine broad based worship, Broad based worship tutakuwa pale.
Watu wote.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, turuhusu tufike pale. Na kama unaweza kuwa na topic ambayo unataka tuizungumzie, hatutaki sana sisi wenyewe tutoe point, tunataka unaandika pale, kuna namba inapita pale kwa screen. Kama unaweza kuwa na private messages ambazo hutaki ziwe public, pia unaweza tuandikia. Watu wa TikTok wakiongozwa na Bush Hunter. Bush Hunter leo ametupea heart me. Thank you very much kina Silvio Yugi, nyinyi wote ambao mmeweza kuchangia, Afro Jose, thank you very much Isma, nyinyi wote ambao mmeweza kuchangia, we appreciate very much kuchukua time yenu na kununua bundle na pia kututazama. Watu wa YouTube pale pia tuko live na pia Facebook. Thank you very much for taking your time. Nafikiria tutafika pale next time. Nimesema tutaanzia na Bishop pale ambapo amesema uoe mtu wa character yako, na je, ikiwa character utaoa mtu wa level yako, alafu siku moja bibi ushtukie ameangukia jackpot, je, mtaachana ndio muanze uhusiano tena pale? Bishop, asanteni sana.
Thank you so much. Okay.